Familia inazidi kuongezeka na wewe unataka kuwa mmoja kati ya wanafamilia wa Kijiwe Zengwe na Adventure 247 TV. Siri ni moja tu ambayo nakupa Captain Fantastic. Pita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tutatambulika kama Adventure 247 TV, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inatambulika kama Adventure 247 Media. Bonyeza alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata notification zote ambazo zinatokana na Adventure 247 TV. Wajanja wote tunakutana ndani ya benki ya NMB kupitia NMB Mastercard, ndio kichinjio ambacho kipa dhamana kulipa bili zote. Kodi ya nyumba, bili ya maji, ada ya shule, lakini kama una bili zozote ambazo unaweza kufanya kupitia NMB Mastercard na NMB Bank. Lakini vile vile Asas wao wanatupa nguvu ya kuweza kutulia na kuweza kunywa maziwa yao. Lakini katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhan, saa 12, saa 12, saa 12 ile unaweza ukakaa chini nini ukapiga maziwa yako ya Asas, mambo yakaenda burudani kabisa. Leo tuko maeneo ya Kigogo cha Wote, kijiwe cha Kijiwe Nongwa ambacho tumekuja kupiga kambi hapa. Kolabo ya Kijiwe Zengwe na Kijiwe Nongwa imekuletea mimi hapa El Capitano. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram wmkemia_tza, ni follow na mimi nitakufollow back. Maeneo ya pale pale kijiweni, Kijiwe Nongwa. Adventure 247 TV.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Tuko maeneo ya Kigogo cha Wote, kijiwe maarufu kabisa kikiitwa Kijiwe Nongwa, na wazee wa Nongwa niko nao hapa kama kawaida ilivyo ada ya Kijiwe Zengwe. El Capitano kupita katika kila kijiwe kuweza kuzungumza zile mada za mpira. Tuna leo niko maeneo ya Kigogo cha Wote, kolabo ya Kijiwe Zengwe pamoja na Kijiwe Nongwa, tumekutana tuweze kutupa zile nongwa zetu zote kabisa. Na leo mada ambayo tuko nao mezani ni kuhusiana na wasemaji wa vilabu vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ni mchango gani ambao wanao katika vilabu vyao, kwa maana gani wanavyosema maneno yao au wanavyotoa hamasa katika timu zao huwa wanafika 100% kwa maana ya kuvisaidia vilabu vyao, au wakati kama maneno yao huwa wanaviangusha. Niko na wadau hapa ambao tunaweza kupiga story mbalimbali kuhusiana na mada ambayo tuko nao mezani. La kumbuka kwamba unaweza kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunatambulika kama Adventure 247 TV, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inatambulika kama Adventure 247 Media. Bonyeza alama kengele kwa kwanza kupata notification zote ambazo zinatokana na Adventure 247 TV. Kigogo cha Wote, Kijiwe Nongwa. Habari yako mzee wangu?
Safi safi.
Wema kwema kabisa.
Tunamshukuru Mungu.
Umekuwa mdau namba moja kabisa wa kuweza kutia ubani katika kijiwe chetu hapa Kijiwe Nongwa. Hivi kwa nini Kijiwe Nongwa?
Kwa nini unasema Kijiwe Nongwa?
Yani kwa nini hapa kumeitwa Kijiwe Nongwa na kusito labda kijiwe cha kahawa au kijiwe cha kigogo au kijiwe chochote? Kwa nini Kijiwe Nongwa?
Hapa kimeitwa Kijiwe Nongwa kutokana na mada hapa, mada zinazoletwa hapa huwa tunazichambua.
Na Nongwa likiwepo ndani yake.
Ehe, na Nongwa likiwepo ndani yake.
Kwa hiyo
Hata kama kuna kitu ambacho kiko sahihi, atatokea mpingaji tu.
Na huyo ndo mtu wa Nongwa sasa.
Ehe, huyo ndo mtu wa Nongwa. Hata kama kipo sahihi anapinga tu.
Na nilipofika hapa mara ya kwanza kabisa niliambiwa kwamba kuna miti ambayo ina majina yao.
Ehe.
Kwamba huu ni mtu wa Nongwa au sijui mtu wa nini, mtu wa nini. Kwa nini mkaipa majina hayo?
Kutokana na sisi wenyewe hapa. Kutokana na sisi wenyewe hapa jinsi tulivyo hapa. Kama nilivyokuambia, unaweza ukaleta mada hapa ikawa sahihi, kuna mtu anatokea anakuja anapinga, inaonekana kabisa kitu kiko sahihi, lakini mtu anapinga.
Hata katika mada yetu ambayo tuko na
Na ndio maana tukapanda hii miti. Kuna mti Zohari, kuna mti Nongwa, kuna mti Tupendane. Umeona bwana?
Yote.
Kuna mti Zengwe.
Kuna mti Zengwe.
Kwa hiyo wote watu hao wanapatikana hapa.
Wewe ni timu gani?
Mimi bwana Yanga Afrika.
Yanga Afrika. Tunaanza kwenye Nongwa sasa hapo. Yanga Afrika kumekuwa na mazongezonge mengi sana, mara sijui watu watakawapigia albadili, mara sijui watu mwenyekiti hivi na hivi, mwenyekiti hivi na vipi. Kitu gani kinasababisha?
Kuhusu swala la kusema sijui amesoma albadili na nini, hizo ni tetesi za uongo tu. Hakuna kitu kama hicho, sijui amesoma albadili na nini na nini, hakuna kitu kama hicho.
Turudi katika
Ila kwa sisi sasa hivi kwa kweli hatuko vizuri.
Ampo vizuri.
Yanga hatuko vizuri kwa kweli.
Unakiri kwamba mpo vizuri?
Nakiri hatuko vizuri.
Na ubingwa mnaweza mkaukosa pia.
Ubingwa sio rahisi kuchukua.
Kwa nini sasa mnaongoza ligi?
Pamoja tunaongoza ligi. Sasa unaona mwenendo unavyokwenda. Mwenendo unavyokwenda unaonekana kabisa. Bwana.
Turudi katika mada yetu sasa. Wasemaji wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa maana ya timu yako wewe una wasemaji na afisa habari kwa maana ya Nugazi pamoja na Bumbuli. Turudi kwa upande wa Nugazi ambaye anahamasisha timu yake kuweza kufanya vizuri. Timu yake labda mfano anaenda uwanjani leo, anahamasisha mashabiki nyinyi kwenda viwanjani, anaongea mambo mbalimbali kuhusiana na klabu yake.
Unaona Nugaz ana mchango gani ndani ya klabu ya Yanga Afrika?
Nugazi ana mchango kwa Yanga Afrika kama hivyo unavyosema kuhamasisha timu. Ila sasa kuna watu ambao wanamwangusha.
Watu gani hao?
Uongozi, tatizo uongozi. Pale Yanga tatizo uongozi. Hilo ndio tatizo.
Uongozi kwa maana kivipi sasa? Haumpi support au fanya?
Sio kama wachezaji wabovu, hakuna. Wachezaji ni wale wale. Wachezaji wazuri tu, sio wabovu. Tatizo uongozi unachangia pale Yanga.
Sasa turudi kwa msemaji. Msemaji ana kitu gani cha ziada kuweza kukiongeza kwa klabu kuhakikisha kwamba Yanga hii sasa ambayo wewe hauna matumaini nayo inarudi katika mstari wake?
Kwa msemaji inatakiwa ajitahidi kukaa na yani kukaa kwa pamoja, kuitana kwa pamoja, kukaa kwa pamoja, kushirikiana, tujenge timu.
Hilo ndio jukumu kubwa la msemaji. Na unaona kabisa msemaji wako anafanya kazi nzuri ndani ya Yanga.
Inatakiwa afanye hivyo sasa.
Wewe unaona kama anafanya kazi nzuri ndani ya Yanga na unampongeza.
Anafanya kazi nzuri.
Bwana, huyu ni mdau namba 1 kabisa hapa. Hebu nibariki jina lako tena.
Juma.
Bwana, huyu ni mdau namba 1 hapa, Juma kutoka Kijiwe Nongwa, na amenitajia miti hapa na ametoa historia fupi kuhusiana na kijiwe, kwa nini kaitwa Kijiwe Nongwa. Kwa sababu ya mada ambayo inaiko hapa mezani, kuna watu hata kama ile mada ni sahihi, wao watapinga tu. Kwa hiyo hata hii mada ambayo tumeweka leo hapa kuna watu pia watapinga. Bwana, nageuka kwa mdau namba wa pili hapa ambaye niko naye vile vile. Na kama unavyoona kijiwe tayari kishapendeza, niko maeneo ya Kigogo cha wote, Kijiwe Nongwa, maarufu kabisa hapa maeneo ya Kigogo. Bwana, habari yako mzee?
Salama bwana, habari gani?
Kwema kwema kabisa.
Kwema, habari za kazi?
Labda nikutambue kwa majina yako. Mimi niko salama kabisa.
Ya, mimi naitwa Saidi Salum, Simba Sports Club.
Shabiki wa nimetoka upande wa Yanga sasa huko.
Ya, nimesikia.
Nakuja kwa upande wa Simba.
Karibu.
Bugatti, Haji Manara, onyaji tasemaji la dunia.
Yewa.
Unaona kuna kitu chochote ambacho kinafanyika ndani ya Simba kwa ajili ya Haji Manara?
Ya, kipo kikubwa tena sio kwa ajili ya Simba tu, kwa ajili ya taifa zima.
Ni kitu gani? Acha bwana.
Msemaji kama huyo kwanza anahamasisha, au sio? Anahamasisha michezo, anahamasisha wanachama wa klabu yake, anahamasisha kila jambo ambalo linahusiana na michezo. Kwa maana hiyo ana faida kubwa sana Simba Sports, ana faida kubwa sana kwenye taifa letu kimichezo.
Lakini Haji Manara watu wamemnukuu mara kadhaa akisema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu hata akija Bayern Munich. Hivi ni kweli Simba icheze na Bayern Munich kwa Mkapa pale Bayern Munich hawezi kutoka?
Hawezi kutoka.
Na maneno ya Haji Manara anaongea.
Ndiyo hawezi kutoka.
Bwana, hii Bayern Munich ambayo inacheza UEFA Champions League.
Hawezi kutoka kwa sababu Simba nguvu moja, ndio maana ana nguvu hiyo. Ukishasikia nguvu moja, maana yake tunao umoja, tunashirikiana kwa kila kinachofanyika katika eneo letu, katika ardhi yetu ya Tanzania. Akija mgeni tutampokea na ataonyeshwa burudani na ukarimu wa kutosha na ataondoka mikono kichwani.
Na katika malengo yenu ambayo mlijiwekea katika michuano ya Champions League ni kufika hatua nusu finali, lakini baada ya kufika robo finali malengo yamekuwa makubwa zaidi, mkasema kwamba mnaweza kuchukua hadi kikombe. Ni yale yale maneno ya Haji Manara au unaiona Simba ikienda kufanya hivyo kweli kama mashabiki wanavyoona au kama msemaji wenu Haji Manara anavyoona?
Yanatokana na kwanza, yanatokana na malengo ya klabu kwa ujumla. Maanake msemaji anasema kupitia klabu. Klabu inapokuwa inatengeneza mipango na plani zake inamwachia msemaji ili kutengeneza ule umoja. Kwa hiyo ufanyaji vizuri unatokana na ule usemaji na muongozo mzima wa Simba Sports Club. Lakini vile vile unajua kipindi hiki tulibadilisha mwalimu. Malengo yamebadilika baada ya kufika hatua ya makundi kwenda robo finali, kwenda nusu finali na sasa finali, ni kutokana na aina ya mwalimu tulionaye na aina ya mpira tunaocheza. Kwa sababu si kazi rahisi mpaka sasa hivi Simba kuwa na magoli ya kufungwa mawili, sijui mawili mawili.
Mawili ya.
Sio mchezo Afrika. Kwa hiyo clean sheet nzuri katika klabu, clean sheet nzuri katika Simba, clean sheet nzuri kwa goalkeeper na defender wote. Simba kwa ujumla wake tunajivunia nguvu moja, ndio hiyo.
Neno moja kwa Haji Manara.
Big up Haji Sunday Manara, big up sana, endelea, yani endelea kutwanga, tuko nyuma yako.
Bwana, huu ni mdau wa pili na leo nitapiga zigzag, nitapiga huku, nitapiga huku, nitapiga huku, nitapiga huku. Na mdau wangu mwingine hapa ninaye, kwa jinsi ambavyo naona jezi yake au rangi ya nguo ambayo amevaa ni kama Msimbazi hivi au nakosea?
Haina haja ya kututambulisha kama umeanza kusema ni hivyo hivyo. Mimi Simba Sports Club.
Nibariki majina yako.
Kwa jina naitwa Maguno Omari.
Umemsikia vizuri hapa mdau ambaye ametoka kuzungumza hapa kuhusiana na Haji Sunday Manara, kwa maana ya mada ambayo tuko nayo mezani leo kuhusiana na wasemaji katika hivi vilabu. Ni kitu gani ambacho wanakiongeza au ni kitu gani ambacho wanapunguza katika hivi vilabu? Wewe ukiwa kama mdau nambari moja kabisa wa Simba, Unaona kuna tija yoyote kwa hawa wasemaji wa hivi vilabu na akiwemo msemaji wako Haji Manara?
Mimi binafsi vinatija. Kwa upande mmoja vinatija sana tena sana. Kwa mfano mimi sitaki kumzungumzia sana Haji, maana Haji ameibrand sana Simba Sports mpaka hapa ilipofikia. Mimi nataka nimzungumzie kidogo Masau Bwire, msemaji wa Ruvu Shooting. Yule bwana ameibrand sana Ruvu Shooting. Leo hii Ruvu Shooting ikicheza watu watajua, wasiojua watapata taarifa, lazima wajue Masau Bwire. Bana Masau Bwire vipi? Jinsi gani na maneno yake yale ambayo anaifanya mpaka Ruvu Shooting inajulikana. Bana Barcelona ya Bongo, sijui ukiingia Ruvu Shooting utoki, sijui hivi na hivi, Charles Boniface Mkwasa, maneno yake yale jinsi gani anaibrandi Ruvu Shooting hapa ilipofikia. Kwa hiyo ukizungumzia swala la wasemaji kuzipromote timu zao mpaka zilipo, ni kweli leo hii ukisikia Yanga Afrika, Nugazi sio msemaji mhamasishaji, lakini jinsi gani ameipa hamasa, vimba, sijui mwananchi, hii ni Yanga, umeelewa? Kwa hiyo wape salamu. Kwa hiyo maneno madogo madogo, lakini kuna watu hawezi kukaa hivi usikize taarifa habari au michezo bila kuwahoji watu kama hao, jinsi gani wanawapenda na jinsi gani wanazihusudu timu zao na timu zao zinapata mafanikio.
Unaweza kusema kwamba au unaweza kuona kwamba hizi bato zimehama kutoka kwenye hizi timu baina ya timu kwa timu kwenda kwa wasemaji na wasemaji.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna haja sasa hivi hizi timu ndogo ambazo zinapanda ligi kuu Tanzania bara kuwa na wasemaji ambao wenye maneno ya shombo kama hawa ambao wako sasa hivi, Haji Manara pamoja na Nugaz pamoja na kina Tobias Kifaru na Masau
Na Masau Bwire na yule Azam FC, Zaka za kazi.
zaka za kazi.
Maneno Zaka za kazi naye ana maneno fulani yale ya kuamsha amsha hawezi yale. Akiambiwa kaambiwa neno moja, kaambiwa neno moja watu wa Yanga bwana sijui nyinyi hivi na hivi. Wamepiga kelele Mtibwa Sugar, Tobias Kifaru Galambwike. Ana maneno yale ya ujanja ujanja miaka karibu 20 kule Mtibwa Sugar. Kwa hiyo sawa mambo yani wapiga spana au KMC maana dada yule. Naye ana maneno fulani amazing, au sio?
Kwa hiyo kuna haja yoyote ya hawa wasemaji kuwa na mwendelezo mzuri katika hivi vilabu.
Ukisikiliza mtu wewe mwendelezo mzuri, ila wasitoke tu kwenye mipaka yao ya kazi.
Huyu ni mdau mwingine ambaye ni Maguno Omari, jina lake nimepata kulikariri vizuri kabisa kutoka hapa Kijiwe Nongwa, na kama unavyosikia japo hawajapingana mbali sana, lakini bado jina la Kijiwe Nongwa itabakia kuwa Kijiwe Nongwa. Lakini niko na mdau mwingine hapa. Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo tuongeze, subiri kidogo tuzungumze, subiri kidogo tuzungumze. Labda unibariki jina lako tu.
Mimi naitwa Salehe Ali au jina maarufu naitwa Mwarabu.
Mwarabu, wewe unashabikia timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Wewe ni shabiki wa Yanga.
Ndio.
Ndio maana unaogopa kuongea au vipi?
Hapana, sina mudi ya kuongea tu kwa sababu sasa hivi yani sina raha na timu yangu. Kwa hiyo nikiongea nipo katika majonzi kutokana na timu yangu haifanyi vizuri.
Ukiambiwa sasa umwambie neno moja tu Nugaz kwa maana ya mhamasishaji, akuhamasishe wewe sasa ili uweze kupata raha bila timu kupata matokeo au timu ikawa inapata matokeo kusuasua, lakini wewe unapata raha.
Kwa sababu siwezi kupata hamasa kwa pale kwangu kidogo kuna njaa, mambo hayajakaa vizuri.
Ya GSM yupo.
GSM ipo lakini ndio hivyo wachezaji wa kuungaunga. Huyu kuna mchezaji wa GSM hapa, kuna wachezaji wa klabu. Kwa hiyo hatuwezi kwenda. Inabidi timu iwe moja. Hamna mchezaji wa mtu. Kwa kuna mchezaji kwa ajili ya klabu, anaitumikia klabu. Lakini sasa hivi sisi pale kwetu tunaungaunga tu. Kuna wachezaji ambao GSM ndio anachukua mzigo, kuna mwingine anachukua pesa tarehe 30, mwingine tarehe 50.
Bwana kwa hiyo niambia ndugu yangu, hii mada imehama. Sio wasemaji. Nongwa sasa imehamia kwenye Nongwa sasa. Kwa hiyo anapiga Nongwa. Hapo kwani niamini Kijiwe Nongwa. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kuna wachezaji wa GSM, kuna wachezaji wa Yanga Africa.
Kuna wachezaji wa klabu ya Yanga Afrika. Kwa hiyo ndo sasa kwetu sisi ndo inatupa shida sana. Kwa sasa hivi ndo tunakosa amani.
Subiri kae kwa
Kwa maana hiyo ndio maana tunakosa amani, lakini ukikumbuka kipindi kile timu yetu anasimamia Manji, wewe mwenyewe ulikuwa unaona raha iliyokuwepo pale yani.
unasema
Kampa tena, au sio bwana?
hapo kipindi hiko msemaji Jerry Muro sasa.
Jerry Muro tulipata chizi mwenzake nani? Haji Manara. Pale kidogo kulikuwa kuna upinzani wa maneno. Lakini sasa hivi kidogo nani ujue nani huyu Nugaz.
Unataka Nugaz.
Nugaz kidogo ana maneno ya hekima na busara, yale maneno ya kuropoka ropoka hana. Sio kama ni msemaji mbaya, ni msemaji mzuri, ila usemaji wake ni wa taratibu. Umeona? Kwa hiyo sisi tunamuelewa kwa ule usemaji wake. Mimi kuhusu usemaji sina mashaka naye. Umeona? Kwa hiyo hao mwingine nani sijui Haji Manara yule muda mwingine ana mhamko tu wa timu yani, unaona? Yule manake ni Ni msemaji halafu ni mshabiki. Kwa hiyo maneno mengine anaongea ni ya kiushabiki. Kwa sisi watani zake tunaona ni ya kitu cha kawaida, hatuchukulii kukasirika wala nini.
Hawakeri kweli? Hawakeri kweli?
Kukera ni vitu vya kawaida kwa sababu timu yako unapofanya vibaya alafu mwenzako akakupa dongo, lazima maumivu kidogo yanakuwepo, lakini inabidi umezee tu kwa sababu ndio tunaambiwa ndio utani wa jadi. Inabidi tuende hivyo hivyo.
Kwa kuna haja yote sasa ya kumpika Nugaz basi na yeye kidogo hawa anapiga maneno maneno kama Haji.
Ujue kila mtu sio kama kumpika, kila mtu na maneno yake, na Nugaz mimi uongeaji wake naridhika nao, hauko vibaya. Umeona? Hasa yule hana mhamko wenyewe anasema nini?
Mhemko.
Mhemko au si? Hasa yule hana mhemko au mhao.
Au mhaho.
Yule kidogo kapoa yani. Lakini ukimsikiliza unamuelewa. Kwa sisi anaanga tunamuelewa.
Huenda labda upole wa Nugaz ndio unasababisha hii timu kufanya vile, yani kwamba Manara akiongea kitu kwamba kwa Mkapa watoki na watu hawatoki kweli.
So ile Nugazi hakuna. Nugaz hachezi mpira. Ujue ukiangalia sisi wachezaji wa Yanga na wa Simba, wachezaji wa Simba unaona kabisa wana morali. Na morali kwa sababu gani wanao ya timu? Kwa sababu wanajua mambo ni mazuri. Hasa wachezaji wetu sisi unaona kabisa mtu anaingia lakini unamuona mtu hayupo. Lakini unaona kabisa huyu hayupo kwenye uwanja kwa sababu kocha anakuwa akishamaliza vitu vyake.
Yeah.
Lakini na mchezaji je, ana juhudi gani? Lakini wachezaji wa Simba unaona kabisa hao wanajitoa. Umeona? Kufa kupona lakini timu ipate ushindi. Lakini sisi hakuna kitu kama hicho.
Bwana, nongwa zipo. Nongwa zipo. Yaani nimeamini kwamba kweli nongwa zipo. Hapa tunaongelea wasemaji wa vilabu. Lakini ndugu yangu hapa Mwarabu ameenda kabisa kule kule kwamba wachezaji hawana morali, wachezaji hawajitumi, hawana lipo JSM, hawana lipo na Yanga, hawana sijui vitu vingi sana ambavyo ongea, lakini yote kwa yote bado kutabakia kuwa kijiwe nongwa, na story kama hizo unazipata kijiweni tu, huwezi kupata sehemu nyingine, sehemu yoyote kabisa. El Capitano hapa na pembeni yangu yuko mdau mwingine, na yeye sijui atatupa nongwa au sijui atapiga mti gani, anaitwa mwingine mti gani ule? Zengwe, Zengwe sasa lipo. Zohari, au utatupa Zohari?
Mtu wangu tupendane.
Wewe tupendane.
Mimi mtu wangu tupendane.
Hebu tupendane kwa kunibariki jina kwanza.
Mimi mtu wangu tupendane.
Hebu nipe tupendane kwa kunibariki jina lako.
Mimi almaarufu naitwa William John Julius. Ona bwana, au hilo rasmi, lakini la ukoo ni Mkude.
Maarufu kabisa. Mkude mwenye huyu.
AKA Gaddafi.
Mkude huyu, Mkude. Mkude huyu.
Huyo.
Kwa hiyo wewe ni Simba Sports Club.
Umeona? Hapana, unajua hakuna Mluguru anaopenda Simba. Ukimwona huyo mkutu huyo. Waluguru wote Yanga, kwa sababu Yanga imetoka Morogoro ndio imekuja Dar es Salaam.
Hakuna mguu. Kwa hiyo mambo yapo Morogoro ipo Yanga tu. Mzee wangu karibu, mzee karibu.
Morogoro sana.
Karibu mzee wangu. Karibu nije kuzungumza kidogo hapo. Kwa hiyo unataka kusema kwamba mada zao umesikia vizuri kuhusiana na wasemaji ambao wapo katika hivi vilabu ambavyo mnashabikia, vilabu vya Simba, Yanga, Azam, Mtibwa Sugar na vingine vyote kabisa.
Mada nimesikia vizuri.
Unaona wana mchango gani katika hivi vilabu ambavyo kama wewe hapo Nugaz, mchango gani ambao ameutoa mkubwa sana kwa Yanga na unaona kabisa Yanga inafanya vizuri kutokana na Nugaz kazi yake?
Mimi nashukuru kwa hilo kwanza, kwa sababu hapa nimekuta mada ni wasemaji. Lakini mimi nakwenda kwenye fesi moja baada nyingine. Nipo kwa wasemaji, siji kuchambua wachezaji wala kuchambua nani.
Wewe hutaki nongwa, wewe tupendane.
Mimi tupo pale kwa wasemaji.
Tupendane.
Wasemaji, unajua FIFA imetoa uharaka kwa vilabu vile na wasemaji walikupo na muono wa mbali sana. Maana yake wale mashabiki wapate taarifa kutoka kwenye wasemaji wao.
Kwa wasemaji wao.
Lakini nashangaa leo hii wasemaji wetu wamekuwa sio wasemaji wa vilabu, bali wamekuwa ni watu wa kutupiana maneno.
Usiondoke bwana Mwarabu, usiondoke. Toka hapo bwana, sogea hapo, sogea hapo. Toka hapo bwana. Ndio.
Sawa? Au huyu au kukashifu huyu kumkashifu kilabu cha mwenzie. Sijui umesoma.
Nakuelewa.
Kwa hiyo ule sio utaratibu wa FIFA waliotaka. Na ndio maana leo ukitizama wasemaji wote, nafikiri asilimia kubwa hivi vilabu vinne hivi ambao tunazungumzia Yanga, Simba, Azam, sawa bwana, na huyu Mwasobwile.
Namungo, FC. Masobwile. Ruvu Shooting.
Sawa, Ruvu Shooting, kwa sababu hawa ndio wapo kwenye impact. Sawa. Kiangalia Manara kishapigwa faini hapo TFF, tunauliza ya nini? Na yeye msemaji. Jerry Mulo hivyo hivyo. Leo hii hapa Bumbuli sijui nani hao. Wote wako hivyo hivyo. Sawa, ina maana wanapigwa faini za nini? Ina maana wanaenda nje na maadili. Sawa.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi naona kwa mimi mtazamo wangu hawana mchango wote zidi ya kutugombanisha tu, kuwatia hasira mashabiki hawa, wawachukia hawa, wawachukia hawa.
Lakini Hawa wasemaji ndo huwa tunawapa kipaumbele sana kwamba wasemaji akiongea hivi, mfano mzuri Manara.
Umeona?
Sawa. Manara na kauli zake akisema kwamba sijui pila biriani, sijui kwa Mkapa mtu atoki, sijui akaita jina gani sijui ile.
Sasa ndo hapo sasa, ndo kama hayo sasa, umeona?
Ndo kama hayo sasa. Kwa hiyo
Ile ni lakini sasa inapokuja leo hii mimi ninachokwambia katika watu wa Yanga, ukimwambia na mpigeni kula, wapigeni kula hapa. Leo tunazungumza msemaji aliosimama ni Manara, lakini sidhani kama kula za watu wa Yanga zitaenda kwa Manara.
Kwamba chuki binafsi sasa hivi. Yaani kwamba anachuki binafsi.
Hiyo chuki kwa sababu anawatia hasira.
Anawakera.
Anawakera, ina maana katoka kwenye mpira sawa huku anakereka.
Wewe ushakera na Manara?
Ni sawa na kipindi kile cha nani?
Tajiri.
Cha Jerimulo. Alipokuwa anawakera Simba, matokeo yake wakatoka wao wenyewe wakatofautiana, wakatoka kwenye mpira wakaenda kwenye udini sasa. Sijui umeelewa? Sasa mpira huko hivyo na FIFA hawakuagiza hivyo, FIFA wameagiza kwa uweledi tu. Umeona? Kwa hiyo cha msingi mimi kwangu hawana faida.
Bwana huyu tupendane, lakini mwisho wa siku ameleta zohari na kitu ambacho bwana ameleta zohari.
Sio swali. Ukweli ni kwa hivyo. Je, nakuuliza swali kama wewe mtangazaji. Hawa watu walipigwa faini za nini na TFF?
Kwa sababu ya kukiuka kazi misingi ya taaluma yao.
Sasa nishakuwa zohari kwenye ukweli?
Umeleta upendo.
Sasa mimi nipo kwenye upendo.
Bwana, pembeni yangu vile vile yupo mdau mwingine wa soka, naye vile vile ataweza kuna hili. Acha pige zengwe, hilo zengwe, wacha pige zengwe. Bwana, labda unibariki kwa majina yako sasa.
Bwana, mimi naitwa Hamisi Ndalo maarufu mzee wa dagaa.
Mzee wa dagaa.
Naam.
Nongwa nongwa anazipiga vizuri hapa.
Kama kawaida.
Mada yetu bwana ni kuhusiana na wasemaji katika vilabu vyetu vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kuna mchango wote ambao wanaongeza au kuna kitu chochote ambacho wanapunguza ndani ya hivi vilabu kwa wewe mtazamo wako jinsi ambavyo unaona? Hapa nimefika leo ndani ya kijiwe Nongwa kuja kusikiza nongwa za mashabiki. Wewe unaona wana mchango gani au wana faida gani ndani ya hivi vilabu?
Kwa wasemaji wa vilabu naweza nikasema kwamba ipo faida na muda mwingine wanakosa faida, na wakati
Huyo kashakuwa paka maskani.
Nipe.
mwingine huwa wanachangamsha mazungumzo na kutushawishi sisi washabiki kukimbilia kwenye media ama kwenye redio kwenda kupata habari zao. Umeelewa?
Nakusoma vizuri.
Naam. Sasa kimfano labda twende kwa huyu bwana Haji. Maana Haji tunamzungumzia Haji kutokana na Haji tayari ameshakuwa ni maarufu.
Msemaji wa taifa huyo.
Haji unapozungumza wazungumzaji, basi Haji sasa hivi ni maarufu mzungumzaji. Haji anazungumza vizuri, lakini wakati mwingine Haji wanalaumu waandishi wa habari. Haji anasema kwamba baadhi ya waandishi wa habari kuwa wanamkera.
Wanamkera yeye.
Wanamkera. Sasa Haji kwenye kurudisha majibu huwa anarudisha majibu kwa ghadhabu. Sasa ile ghadhabu ndiyo ambayo inamtoa kwenye njia. Lakini waandishi wanamkera vipi? Huwa na wao wanakuwa na maswali ambayo Haji apendezwi nayo. Kwa hiyo kama binadamu naye hutumia kujibu. Sasa kujibu kwa Haji anajibu kwa ghadhabu. Kule kujibu kwa ghadhabu ndio hutengeza taswira ambayo sio nzuri. Ndio kama ndugu yangu aliyotoka hapa akasema kwamba Haji kashafungiwa, sijui nani kashafungiwa, sijui nani kashafungiwa, si umeelewa?
Alafu Simba chukue paka wao. Alafu Simba mchukue paka wenu muondoke naye.
Haji
Huyu leo anauawa na Mtibwa.
wakati mwingine Haji anaweza akazungumza mambo ambayo jamii nzima ikataka kujua Haji anazungumza nini.
Kwa maana ndo tafsiri yake semaji la taifa sasa.
Umeelewa Msemaji wa taifa. Na watu bwana Simba kashinda. Simba leo kashinda, sema bwana sasa kama Simba kashinda sijui Haji atazungumza nini bwana. Usikose kufungua redio bwana kumsikiliza Haji.
Kumsikiliza Haji. Bwana, hii Adventure247 Media ya kituo bora kabisa ambacho cha michezo nini na kila kitu.
Uko vizuri? Naam.
Tuje katika hii mada ambayo tuko nayo hapa kuhusiana na wasemaji wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wewe kwanza ni timu gani mzee?
Mimi ni Simba Sports, Simba Sports Club.
Simba Sports.
Naam.
Na msemaji wako anajiita Bugatti, semaji la taifa, semaji la dunia, Haji Sunday Manara.
Naam. Ndio.
Unaona kuna kitu chochote ambacho kinaongezeka kupitia kwa Haji Sunday Manara au kuna kitu chochote ambacho kinapungua kupitia kwa maneno yake Haji Manara?
Kwanza ni kitu kimoja kwa wao wasemaji kwamba kama Haji Manara, unajua ukiwa msemaji wa timu fulani Sio haimaanishi kwamba wewe kila unachokisema kiwe cha uongo au kiwe cha kuhamasisha. Hapana, bali unatakiwa hadi kitu ambacho unakiona hichi hakiko sawa kwenye timu, kwa hiyo kulingana na maslahi ya timu, basi useme kwamba hiki hakiko sawa, kama anachokifanya Haji Manara. Haji Manara kuna baadhi ya vitu anaviongea unaviona kabisa vya ukweli, hatudanganyi sisi mashabiki wake. Alafu ngoja nikwambie kitu blaza, katika mashabiki ambao hawezi kudanganywa Tanzania hii ni mashabiki wa Simba. Huwezi kuwadanganya.
Ah, kweli wewe. Subiri sikia, subiri subiri subiri.
Nini sasa? Nini sasa?
Kaa chini, kaa chini kidogo, kaa chini kidogo.
Uongo bwana wewe, kwenda zako huko.
Kaa chini alizia.
Umeona huyu kuongelea huyu?
Kaa chini. Uongo gani sasa? Uongo gani?
Wewe muongo. Huyu anaongelea mapenzi, ana mapenzi zaidi. Kwa sababu gani?
Anasema hajawahi kudanganywa.
Ngoja. Huyu yeye anasema eti katika mashabiki ambaye hawapendi kudanganywa. Kuna mtu
Mashabiki.
Ambao hawajawahi kudanganywa ni Simba.
wewe nenda bwana wewe.
Kwa nini Simba hapana?
Hapana, hapana. Kwani hata mimi hapo ukinidanganya mimi najua kabisa wewe umenidanganya. Eti yeye asema
Waliambiwa kwamba watafika robo finali. Na hatimaye wamefika.
wamefika, wataenda mbele zaidi? Sasa mimi ndo nimesema.
Subiri. Waliambiwa watawekewa bilioni 20.
Waliambiwa. Ziko wapi? Ziko wapi? Ziko wapi? Ile hela ya ulisi mtu ataweka pale.
Bwana, jamaa amegusia neno bilioni 20.
Aweke wapi? Uliambiwa bilioni 20 imewekwa?
Mmewekewa?
Hilo bilioni 20 anaizungumzia huyu bwana.
Imewekwa? Sio mimi.
Leo asubuhi Mo alipiga simu live kwenye kituo fulani cha habari.
Nani? Mo
Sawa, anaziulizia bwana, nataka niweke vipi? Mchakato inakuwaje?
Anaweza kwenye redio.
Ndio yeye leo asubuhi kuna redio fulani, kuna kituo cha habari alipiga simu live.
Sio
Umeelewa Mo? Afu akapigiwa simu yule jamaa, umeelewa? Wa lile wanaokwamisha lile zoezi, kaumwaga. Kapiga tu ile halo, kaona kabonyeza kidude chekundu.
akauliza
Kabonyeza kidude chekundu.
tuendelee.
Umeelewa?
Mashabiki ambao hawajakudanganywa.
Tulieni. Mashabiki, yani sio mashabiki ambao hawezi kuya, yani mashabiki ambao Tanzania hii au nchi hii hawawezi kudanganywa ni mashabiki wa Simba, kwa sababu mashabiki wa Simba tuna uweledi, sawa? Umeelewa?
Wewe unataka kutuambia sisi hatuna weledi?
Vizuri. Umeelewa? Nisikie, nakuja kwenu, nakuja kwenu, nakuja.
Sisi hatuna weledi. Wewe tutakatana.
Kwenu nitakuja, kwenu nitakuja.
Wewe kwa hiyo unataka kutuambia sisi hatuna weledi?
Nisikilize, najizungumzia mimi kama shabiki wa Simba.
Yaani wewe ndio una weledi zaidi. Jizungumzie wewe, sema mimi nina weledi.
Umeelewa?
Sema eti mashabiki Simba tuna weledi.
Umeelewa? Sasa ndio sisi.
Na maana sisi hatuna weledi.
Ina maana mashabiki wa Simba najizungumzia mimi nikiwepo.
Haya, twende kazi.
Umeelewa? Mashabiki wa Simba tunajielewa, tunajitambua na tuna akili pia. Umeelewa?
Hicho mimi
Kwa hiyo tunasema kitu. Kwa hiyo msemaji wowote wa habari atakayekuwa pale Simba Sports, msemaji habari wowote atakayekuwa pale Simba Sports lazima atambue kwamba anawaongelea kina nani na mashabiki wa aina gani. Umeelewa? Si unanielewa? Kina nani na mashabiki wa aina gani? Umeelewa? Na ndio maana sisi hatuwezi kudanganywa. Umeelewa? Tumeambiwa sawa, ukimwona Haji Manara anasimama kwenye kiti kama nilivyokaa mimi. Umeelewa? Akianza kuongea kitu, kwanza lazima mtangulize Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Ana mwingi wa rehema, anayempa pumzi.
Usiondoke, subiri usiondoke.
mimi siondoki, nasimama kidogo nitapata pumzi.
Umeelewa? Anayempa, sikiliza, anaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Kwa mwingi wa rehema kwa kumpa pumzi, anasimama pale, pili anawataja mashabiki wa Simba.
Huyo Nugazi amtaki nani
Wewe bwana Mungu.
Umeelewa? Anawataja mashabiki wa Simba. Amtaji Mo, ataji nini? Anataja mashabiki wa Simba.
Kwa nini umesema hivi?
Umeelewa? Nimesema hivyo kwa sababu anajua kabisa mashabiki wa Simba ni mashabiki wenye kiu kubwa. Umeelewa?
Yaani kwa nini anataja? Yaani umezungumza hivyo, unamlinganisha na msemaji wa Yanga?
Wewe sasa unatutukana. Wewe unatutukana sasa hivi.
Yanga, msemaji wa Yanga hataji wa Yanga.
Yani kwamba msemaji Nugaz, kama Nugaz, umeona Nugaz? Ujue yani upaswi hata siku moja kumkompea Nugaz na Haji Manara.
Kwa nini wakati wote wasemaji?
Ni kosa kubwa.
Wote wasemaji tu.
Ni kosa kubwa.
Si wote wasemaji?
Nugaz mtoto wa mjini, muuni. Umeelewa? Nugaz muuni, mtoto wa mjini sana.
Manara.
Manara mtoto wa mjini lakini ana akili, anajua anaongoza kina nani.
Bwana kweli?
Umeelewa?
Bwana kweli?
Mimi namwangalia huyu naona anapotoka. Sasa sisi tutakuja na michi hapa, alafu tutashindwa kukaa hapa. Sisi tutakuja na michi hapa, tutashika mbango hapa, tutashika mbango hapa, tutashindwa kuelewana huyu.
Utanipiga.
Huyo umemuelewa. Umemuelewa. Kakwambia Nugaz mtoto wapi?
Mtoto wa mjini.
Manara mtoto wapi?
Mtoto wa mjini lakini anajua watu wanaongoza kina nani.
Ah, sio kweli. Sio kweli.
Umeelewa?
Nikwambia kitu moja. Mimi kama ninavyokuambia kitu moja.
Ndio.
Na sasa yule Haji Manara atakuwa Mluguru. Kwa sababu Waluguru wengi sana wana talk talk sana.
Hujakosea. Hilo kabila ambalo lipo ndani ya Tanzania hujakosea.
Umeelewa eh? Umeelewa eh?
Hujakosea.
Sasa basi.
Twende
Umeona bwana? Mimi nakwambia kitu kimoja kwamba yule jamaa atakuwa ni kati ya pale za Morogoro atakupata pata nani? Umeona? Kwa sababu
Sikiliza, huyu bwana anakosea, kuna vitu anavikosea.
yule Manara anaongea sana mpaka anapitiliza yule.
Kuna vitu anavikosea.
Tulia, tulia.
Kuna vitu anavikosea hapana.
Kweli katika timu inataka msemaji, katika timu inatakiwa kuwepo hivyo. Na msemaji katika timu sio mchezaji, yeye mhamasishaji, yani Kutoa hamasa ile ya kwamba hivi na vile na vile vile. Unaona bwana? Lakini sometimes jamaa anapitiliza. Umeona? Wanasema kwamba hawajadanganywa, washadanganywa vingi tu.
Kama
Hakuna hela moja ambayo sio milioni ngapi? 20 hajawekwa. Hata ya leo yenyewe pia hajawekwa ujue. Ya leo zuga ujue.
Bilioni 20.
Hiyo zuga ujue. Zamani sisi tukawa nyumbani kule, mzee hana mzigo, unawekwa jiko jikoni, sufuria jikoni, naona bana mawe mawili matatu, ngoma inachemka mwanzo mwisho pale. Mtakula, mtakula, mtakula. Ndio ujinga wa Simba ulipo sasa hivi. Ile
Hao wanadanganywa kwa sababu ya nini? Simba sasa hivi hao hawezi kuhoji bilioni 20. Hawezi kuhoji bilioni 20 kwa sababu gani? Simba si anapata mafanikio na yule kawateka akili kwa sababu anawapeleka kwenye ushindi. Kila siku akiingia tunashinda wale, utailiza bilioni 20, lakini kuna wazee pale wenye akili wanataka bilioni 20.
Kaka, umeamini kama Visit Kidimbwi, umeamini hawa? Kidimbwi, umeamini kwa sababu wanazungumzia, umesema kwamba nini?
kwa nini? Kwa nini?
Nini?
Umesema kwamba sisi bilioni 20 hatuna
Umesikia wewe, si una akili, umesikia.
Kidimbwi ndio nini?
timu yoyote Tanzania hapa, umeelewa?
Iko kule Bagamoyo.
Ili upate maendeleo, ili upate maendeleo, ili upate maendeleo, umeelewa? Haya maendeleo wanapata Simba, umeelewa? Wao wawe na akili, wayafate. Umeelewa? Kwa sababu ni maendeleo makubwa. Sisi hatudanganywi. Tunafika, tunacheza, tumeingia katika klabu bingwa, sawa? Tumecheza makundi. Sasa hivi tunacheza nusu robo finali. Tunaenda nusu finali. Hivi unadanganywa au kweli unaona?
Wataikumbuka hata akiwaambia
Ebale, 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 ebale.
Tunaingia kwenye mabadiliko.
20.
Unajua nikwambie mtangazaji, sikiliza nikwambie.
Ebale.
Mtangazaji, tunaingia kwenye mabadiliko, ndio maana yake maendeleo yanakuja.
Eh bana,
Tusikilizane, subiri tusikilizane.
na sasa hivi anataka hati afanye mambo yake. Kwa sababu analilia tu ile hati ya yale majengo pale.
Subiri kwanza. Emka chini, kaa chini.
Ila kaa chini.
Hata wakati si watu wafanya mazoezi, friend match zinachezwa, wewe unasubiri hati.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Eh bwana, hapa nimeamka zengwe sasa. Eh bwana, hapa nimeamka zengwe, ndongo ndani yake na kila kitu.
Nakwambiaje? Wewe unasubiri hati ukajenge uwanja.
Umeona bwana?
Si ndivyo? Wewe unasubiri hati ukajenge uwanja. Wakati sisi tayari tunapiga mazoezi na friend match zinagongwa pale, au sio? Tuna nyasi bandia na nyasi za kuoteshwa safi kabisa, au sio? Kwa maana ya kwamba welcome Sam. Kwa maana ya kwamba Simba Sports Club tumepiga hatua na mabadiliko, tulianzia mbali, tulianza kutaabika kisha tukarudi chini tukakaa kama alivyosema bwana mdogo hapa kwamba tuna weledi wa kutosha. Tukaangalia katiba, bwana hapa inabidi ibadilishwe katiba, tukabadilisha katiba, tukaingia kwenye uwekezaji. Sasa zile taratibu za kiserikali ndizo zinazosubiriwa, lakini kwa upande wa mashabiki tumeshamaliza na mpira unachezwa, na sasa hivi dunia inatambua
Unaona kama Haji Manara akipewa usemaji wa timu ya taifa, Taifa Stars, Taifa Stars itafanya vizuri kweli kama inavyofanya Simba?
Kwanza Haji Manara akipewa usemaji wa Taifa Stars, kwanza ni haki yake kwa sababu ni Mtanzania. Cha kwanza kabisa ni haki yake kwa sababu ni Mtanzania. Mtanzania wote anaweza akawa msemaji pale, ila tu awe na vigezo. Ni hivi, Haji Manara akipewa timu ya taifa ni sahihi, ni nzuri, inapendeza, umeelewa? Na niseme hivi, kitu chochote cha kuhusu usemaji akisimamia Haji Manara, akisimamia Haji Manara, umeelewa? Kile anachokitoa mdomoni usijue ni cha uongo, ni cha ukweli. Ni cha ukweli.
kweli.
Mzangu kweli, mzangu kweli.
Mimi namsikiliza huyo mtoto anajiona yeye kashika dimba hapa anaongea tu. Ukweli, kwani msemaji gani akiongea kitu cha uongo?
Bwana, kata bwana, huyu sasa nimemtengeneza kaja ninapotaka mimi. Nimemtengeneza kaja ninapotaka mimi. Kasema kwamba msemaji gani anaongea uongo. Kwanza tukisema kwamba tukimtaja msemaji tumweke pembeni kwanza kidogo. Tunakuja kwamba kwa mwekezaji wao Engineer Hersi. Engineer akawaambia wakikosa kuchukua kombe VPL msimu huu wamuulize nani? Wamuulize yeye. Sasa hivi wanaongoza wao, wako juu kileleni. Umeelewa? Mpira wanacheza wao na wanaongoza wao, lakini wanalalamika timu haichezi vizuri. Umeelewa? Wanalalamika timu haichezi vizuri. Wamedanganywa kuhusu nani huyu, kuhusu hawa kina TK Master, kina Carlinhos, wamedanganywa kwamba wamewaleta wale, wamewagea miaka miwili miwili, wale wote wana miezi 6, wengine wana mwaka mmoja pale.
Acha bwana, kusikia bwana.
Wana miezi 6, wana mwaka mmoja. Huyo nani akikaa pale? Huyo
Njoo, njoo.
Nugas kakaa juu pale.
Karinyo
Nugas kakaa juu pale. Umeona?
Njoo huku.
Nugas kitu cha kwanza akiongea, akikaa katika place yoyote, akiongea kitu cha kwanza akwambia chapa GSM. Hivyo una akili wewe mshabiki wa Yanga una akili? Anaanza na chapa GSM.
sasa nani mdhamini?
Haji Manara anaanza na Mwenyezi Mungu kisha mashabiki.
Kuweni na akili nyinyi, mnadanganywa.
Bwana, hizo ni nongo kutoka Kijiwe Nongwa na collab imepigwa pamoja na Kijiwe Zengwe. Ile kapitano hapo nauza bora kabisa kwa kutokea. Na kwa muda huu tuende kwa Namaji KDB kwenye kweli za soka. Hiki ni Kijiwe Zengwe nami ni Captain Fantastic.
Soka ni sanaa kama ilivyo kucheza ni sanaa pia, lakini hii inatokea tu wakati inachezwa vizuri ndipo inakuwa sanaa. Ni maneno ambayo yalitoka kinywani mwa Mfaransa mwembamba mwenye muonekano wa kiprofesa, fundi wa kunyonga tai yake shingoni, si mwingine bali ni Arsenal Charles Ernest Wenger, profesa, ambaye aliamini kuwa moja ya burudani inayopatikana katika dunia hii basi ni mpira wa miguu, na ukiwa unachezwa kwenye njia zake hugeuka kuwa sanaa na burudani kubwa, pia huleta raha machoni unapouangalia. Wenger alithibitisha hilo hata kwenye klabu yake ambaye alikuwa akiifundisha Arsenal kwa mpira wa pasi nyingi na wenye kuvutia machoni, japo haikuwa yenye mataji mengi, lakini alikusanya mashabiki wengi kwa aina ya mpira ambao walikuwa wanaucheza. Sasa hivi mpira duniani umebadilika na unatambulika kama sayansi, kwa maana watu wanacheza kwa maelekezo mengi sana, mbinu nyingi kiwanjani, ule ufundi wa mchezaji mmoja mmoja umepotea. Hapa ndo utaamini muda ungekuwa unarudi nyuma, angalau tupate radha ya soka kiwanjani. Wapo wachezaji wengi ambao walikuwa na uwezo binafsi kuacha zile mbinu ambazo walikuwa wanapata kwenye viwanja vya mazoezi kutoka kwa makocha wao. Kijiweni leo tunasafiri kutoka Tanzania mpaka Blagoevgrad nchini Bulgaria, alipozaliwa mwanaume ambaye hakuwa na kasi sana kiwanjani, lakini uwepo wake kiwanjani ulikuwa unatambulika maradufu, kwani alikuwa kipenzi cha nyavu kwa muda wote. Hakuwa anagusagusa mpira mara nyingi akiwa katikati ya kiwanja, ila unapotua kwake basi hufanya kazi moja tu, nayo ni kuupeleka langoni mwa mpinzani. Dimitar Ivanov Berbatov, jina lililotajwa sana miongoni mwa wapenzi wa mpira wa miguu, akipita kwenye klabu mbalimbali kama vile CSKA Sofia, Bayer Leverkusen, Tottenham Hotspur na Manchester United. Ukisikia kuwa mpira ni sanaa, basi Berbatov alikuwa akitendea haki sanaa hiyo katikati ya kiwanja. Hakuwa na purukushani, ila alijua kufunga tu. Slow but sure. Dimitar Berbatov huyo. Mimi nina Maji KDB, kweli za soka.
Bado tumerejea baada ya mapumziko mafupi, lakini kabla ya mapumziko mara kumsikiza Namaji KDB kwenye kweli za soka, na hii ni Mtukati kama kawaida ya Mtukati. Sipasi kukuelezea sana, nadhani unafahamu vizuri kwa wewe mtazamaji wa Adventure247 TV, hasa mtazamaji wa Kijiwe Zengwe, lakini ambayo wewe unatazama kuanzia sasa hivi ni mada ya Mtukati. Tunakuwa na picha ndani ya simu hapa na niko na wadau wangu kama ilivyo ada, nitawaonyesha, wataniambia ni nani, alafu tunaanza kumwongelea huyo mtu. Labda nianze kujua kwa majina yao kwanza. Bwana, nibariki majina yako kwanza.
Mimi naitwa Abdul Karim.
Abdul Karim, naye Hassan.
Hassan.
Bwana, niko na Abdul Karim pamoja na Hassan, wao watakuwa nami katika Mtukati leo kuhusiana na mchezaji ambaye tuko naye katika simu. Bwana, huyu jamaa namfahamu vizuri?
Namfahamu.
Huyu jamaa namfahamu vizuri? Huyu anamuita nani mzee?
Amika Teacher Mukoko.
Mukoko Tonombe. Huyu ni mchezaji wa timu gani mzee?
Wa Yanga.
Na taifa gani?
Kongo.
Hivi tunapata muda wa kumzungumzia mchezaji wa kutoka nje ya nchi kwa maana ya timu ya taifa ya Kongo na mchezaji wa Yanga Afrika. Ukubwa wake, ubora wake mpaka leo umetuweka hapa ni upi zaidi ambao wewe unauona kwa Teacher Mukoko Tonombe kama ulivyomtaja hapo?
Mukoko mimi naona tangia alivyokuja sijaona mabaya yake mpaka alipofika hapa. Ni mchezaji mzuri. Pia yani ana experience ya mpira, pia ana mapenzi na timu. Kwa ni mchezaji mzuri sana.
Kwa upande wako jinsi ambavyo unamuona Mukoko Tonombe, kuna unaweza kumfananisha na mchezaji gani wa hapa Tanzania kwa maana ya spirit yake katika uchezaji, aina ya mpira anaocheza, mahaba kama ulivyosema wewe hapo, ni mchezaji gani ambaye unaona kabisa huyu nikimtoa Tonombe Mukoko ni huyu hapa ndani ya Yanga sasa hivi?
Kumtoa yani
kumtoa katika mawazo yako wewe kwa kusema kwamba ni mchezaji ambaye mwenye mahaba. Ni mchezaji gani ambaye mwingine ana mahaba kama Tonombe Mukoko ambaye unamuona ndani ya klabu ya Yanga?
Kwa pale naona labda Faisal. Faisal naona naye anacheza kwa mapenzi kabisa ya timu.
Unaona Mukoko haja kuibadilisha Yanga katika eneo gani au Yanga katika engo ipi kwa maana ya uchezaji, aina matokeo ambayo anapata Yanga, ile pressure ambayo anaisukumiza Mukoko ni kaja kuisaidia kwa namna gani au kwa vipi zaidi?
Nafasi ya pale katikati, kwa sababu Yanga ukiangalia pale kiungo wa katikati Yanga alikuwa amepotea kabisa, ila kwa Mukoko kwa kuja pale anasaidia hata mabeki wake wa jinsi ya kukaba.
Unaambiwa sasa, unakutana na Tonombe Mukoko, unaambiwa umpe neno moja tu. Neno moja tu. Utamwambia neno gani?
Mimi namkubali tu.
Unamkubali tu. Bwana Tonombe Mukoko, Abdul Karim anakukubali na hajawahi kukupinga katika eneo lolote kabisa. Lakini pembeni yangu yuko mwanangu, nani anamuita Hassan. Tonombe Mukoko, kuna kelele nyingi sana zilipigwa. Ni captain namba 2 msaidizi, ndio namba 3 kama sio namba 3 msaidizi baada ya Lamine Moro, Bakari Nondo Mwamnyeto, Mukoko Tonombe. Unaona nafasi aliyopewa kwa maana ya nafasi ya 3 ya captain ni sahihi au angesogezwa juu zaidi na kuwa captain mkuu ndani ya Yanga?
Nafasi zote ni sahihi, ila mtu tu kuifanyia kazi ile nafasi yake aliyopewa basi, ila nafasi zote ni sahihi.
Jamaa amesema kwamba Mukoko amekuja kubadilisha eneo la katikati. Kwa engo yako wewe unaona Mukoko kaja kubadilisha Yanga au kaja kuongeza kitu gani ndani ya Yanga?
Kwa kweli, yani mchezaji mpaka kutoka nje ameshaaminika, ndio maana akatokolewa nje akaletwa ndani acheze, alete mabadiliko, na hivyo ndio inavyotokea.
Kwa hiyo Mukoko kama Mukoko unampa nafasi gani? Yaani unampa nafasi gani ndani ya klabu ya Yanga kwa maana ya jinsi aina uchezaji wake, unaona kwamba atadumu ndani ya Yanga au ni wale ambao wanapita na kuondoka?
Au sasa hayo ni niseme ni nje ya uwezo wangu, hao wanafanya uongozi. Uongozi wa Yanga ndio wanaweza akachagua kwamba sababu wao ndio wanaleta mchezaji na wao ndio wanamuondoa mchezaji.
Jamaa amesema kwamba anamkubali sana Tonombe Mukoko. Neno moja la mwisho kwako wewe kwa teacher Mukoko Tonombe. Yaani unakutana naye Mukoko Tonombe hapa, neno gani la mwisho utaka? Yaani neno gani ambalo utakalompa?
Makubwa ni mabadiliko tu. Mabadiliko ndani ya Yanga.
Utakachomwambia.
Ndio, nataka mabadiliko.
Bwana Abdul Karim anasema anamkubali sana Tonombe Mukoko, lakini Hassan hapa pembeni yangu anasema kwamba yeye anataka mabadiliko kupitia Tonombe Mukoko. Sasa sijui Tonombe Mukoko atafanya kitu gani ndani ya klabu ya Yanga. Mukoko unaaminiwa sana huku mtaani na mimi Captain Fantastic na kuwakilisha tu kupita na maiki yangu kukutana na wadau kama hawa na kuzungumza yale ya kimichezo. El Capitano hapo nauza bora kabisa kuwahi kutokea. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram natambulika kama mkemia_TZA. Ni follow na mimi nitakufollow back. Hiki ni Mtukati ndani ya Kijiwe Zengwe. Bwana mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kwema. Labda nikutambue kwa majina yako.
Kwema kabisa. Naitwa Dominic Mgomba.
Wewe ni shabiki wa mpira kidogo.
Bila shaka naufahamu vizuri.
Unafahamu mpira vizuri kidogo. Kawaida katika mechi moja mchezaji mmoja akifunga mabao matatu na mabao matatu
Ndio. Ndio.
yanaitwa hat-trick.
Ndio.
Je, mchezaji akifunga mabao manne na kuendelea yanaitwaje?
Bado itaendelea kuwa na seti yake ile ile, akifikisha matatu mengine yataendelea kuwa vile vile hat-trick, amepiga hat-trick mbili.
Kwa hiyo hat-trick yani ni hat-trick.
Double hat-trick.
Basi haina noma mimi.
Haina noma.
Nashukuru sana.
Haina noma.
Kwa yote pia ni hat-trick kwa sababu kuanzia magoli matatu kuendelea ni hat-trick.
Yote ni hat-trick. Kwa hiyo tuite hat-trick.
Hat-trick. Yeah.
Haina noma mzee.
Poa.
Mabao 4 na kuendelea. Kama akishinda goli 6 na kuendelea au goli 9 inaitwa hat-trick.
Hat-trick. Haibadiliki.
Ndivyo.
Tuite hivyo hivyo hat-trick.
Hivyo hivyo.
Bwana umetisha mzee. Uwe na Ramadhani karimu.
Inshallah.
Ndani ya mizunguko yote imemalizika, umepata kusikia vitu vingi sana kutoka kijiweni, mada kijiweni kuhusiana na wasemaji, lakini vile vile umepata kumsikiza na Maji KDB kutoka maeneo ya kijiweni hapa, kijiweni cha wote, kigogo cha wote, kijiwe Nongwa ndio sehemu ambapo nilikita leo. Usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tutatambulika kama Adventure247 TV. Lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata notification zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Maeneo ya kigogo cha wote, Kijiwe Nongwa, Na collab pamoja na Kijiwe Zengwe nami El Capitano. Vile vile usahau kupita katika ukurasa wangu wa Instagram, natambulika kama mkemia_tza. Ni follow nami nitakufollow back. Mpaka wakati mwingine, Ramadhan Karim.